Alamatu dhi'fu al-iman wama hiya ad-dalailu wal alamatu allati tadullu ala dhi'fi al-iman. Vipi mtu anaweza akajua kuwa imani yake imeshuka? Ya kwanza anasema at-taqsir fi adai salat, ni mtu kufanya kufupisha, anaona anapunguza katika sala zake, yani amekuwa ni mtu pengine swala zake ni za kubahatisha, hasa fil masajid, katika sala za jamaa. Na vile vile at-taqsir fi sala, unapata baadhi ya watu yani nadra yeye kusali sunna, nadra yeye kusali sunna. Taban ndio sunna, waweza kusali sehemu yoyote, waweza kusali sunna nyumbani kisha ukaswali faradhi msikitini, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu buyutakum qubura, msiyafanye majumba yenu ikawa ni kama makaburi ambayo kwamba haisaliwi ndani yake. Ndio ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amegawanyisha swala zake. Kuna baadhi za sala kama vile za sunna alikuwa anazisali nyumbani, kuna baadhi zile sala za faradhi akawa anazisali msikitini. Vile vile unapata leo imekuwa mathalan tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wamepelekea kubadilisha mfumo wa nidhamu qiyamul layl, watu wanang'ang'ana, watu wanatia bidii, watu wanakuwa na hamasa qiyamul layl katika 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hiyo 10 ya mwisho haimaanishi kwa qiyamul layl baada ya Ramadhani watu wasisali, watu wanafaa kusali qiyamul layl. Watu vile vile wameitoa mpaka majumbani, ikawa wengine hawana muda hata kusali na wake zao na watoto wao, maadamu qiyamul layl imefanywa vile vile pia ni jamaa msikitini. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, fursa tudhahabia, fursa ambayo kwamba wewe waweza ukasali na mke wako. Taban umesali tarawih msikitini, umesali dhuhuri msikitini, umesali asri na mengineo umesali msikitini. Qiyamul layl, kama una uwezo wachukue familia yako vile vile uje nao msikitini kusali qiyamul layl ya jamaa, inajuzu. Lakini usifanye khiana, ubakhili. Wewe unaamuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan nyumbani kwako saa 8 au saa 9 umeondoka, unakuja unasali qiyamul layl, mke wako hasali, watoto wako hawasali, tarawih hawakusali, wewe vile vile hukusali pengine. Kwa hivyo inakuwa ni hasara juu ya hasara. Qiyamul layl ni ibada ilikuwa ni ya sir baina mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina ladha yake, utamu wake zaidi au la zaidi niweze kusali na familia yako. Lakini ikiwa kuna sababu moja au nyingine unapata uvivu pengine kusali peke yako, ndiposa unaweza vile vile katika Ramadhan ukaja ukasali qiyamul layl msikitini. Lakini tujiulize, mama zetu, dada zetu, Ramadhani hiyo wanasali qiyamul layl? Tarawih hawakusali, qiyamul layl hawakusali. Tatizo liko wapi? Suluhisho litapatikana wapi? Vile vile miongoni mwa dalili za mtu kuweza kujua kuwa imani yake imeshuka, irtikabu adh-dhunub wal maasi, mtu kuzama katika kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe unapata moyo wako inavutiwa sana na kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila wakati unaingia katika maasi. Ya tatu, alghulu fi din, kuvuka mipaka katika nidhamu sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa sababu za maasi, kama vile anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanafanya mambo ambayo kwamba ni maovu, mambo ambayo kwamba hayaambatani na sheria, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wanahesabu kuwa wanafanya mema. Kwa nini? Walivuka katika sheria za Mwenyezi Mungu, zile vitu za bid'a yote wameziingiza kuwa ndo dini. Hii inawapelekea kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanakwenda kufanya ibada kinyume na matakwa na maamrisho na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu nyingine ambayo kwamba inampelekea mtu au dalili mtu kujua kuwa imani yake imeshuka, suhbatul ashrar wal fujar, mtu kuwa na marafiki ambao kwamba ni waovu, marafiki ambao kwamba hawana khairi. Mtu anafaa kuchunga ni nani ambao kwamba amemfanya kuwa ni rafiki yake, ni kundi gani ambao kwamba anakaa nao, ni wapi ambao kwamba anakwenda kutembea, kwa sababu hii inaweza kuwa ni ishara ya kuwa imani yako imeweza kushuka. Vile vile al-inshighalu bidunya, mtu kujishughulisha na dunia, kazi, yeye haangalii ibada, anachunga kazi yake, anachunga biashara yake, lakini hachungi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hizi ndio miongoni mwa sababu ambao kwamba baadhi za sababu ambao kwamba zapelekea mtu imani yake kuweza kushuka. Lakini lazima sisi tuzingatie ya kuwa sehemu ambayo kwamba Uislamu imefikia hivi sasa, lao tusipochunga Fa wallahi itakuja kufika zama, itafika zama au kipindi ambapo kwamba hakuna mtu ataweza kuitambua dini yake. Alivyosema Bwana Mtume sallam, miongoni mwa dalili za kiyama ni kuwa hata ilmu itanyanyuliwa, Qur'ani itaondolewa, kiasi ya kuwa tutakuwa na Qur'an lakini wa kusoma hakuna. Dini itakuwepo lakini waliosoma dini hawapo. Kwa sababu gani? Watu wamevuka mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila usemalo huyu anakuambia hii ni haramu, hii ni hii, hii ni hivi, hii ni bid'a, hii ni hii. Yani kiasi ya kuwa imekuwa watu hawafahamu zile sheria na nidhamu ambayo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepelekea. Tumefuata dini kwa matakwa ya shabaha zetu, kwa nafsi zetu, kwa malengo letu, kwa faida zetu, bila kufuata ile hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kupita mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu ana masala ya dini, lazima atafute kujua, na si kwa kusikiza, bali kwa kusoma. Alhamdulillah, dunia imefanya mambo imekuwa sahali, teknolojia zimekuwa nyingi, vitabu vimeandikwa kwa lugha tofauti tofauti. Hii ni neema, ili Muislamu aweze kufanya vitu kwa elimu, kwa maarifa, wala si kufanya vitu kwa kuiga na kuambiwa. Qala Allahu jalla fi ula, inna Allah.